A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Katika mji wa Makka, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifahamika kama mkweli mwaminifu kutokana na tabia zake njema kwa kila mtu ambaye alikuwa anaishi naye. Siku moja baada ya kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amefikisha umri wa miaka 25, ammi yake Abu Talib alimwita na kumwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, ewe mwanangu, ana rajulun la mala li, mimi ni mtu ambaye sina mali, ni fakiri kama unavyoniona hali yangu. Waqad ishtadda az-zamanu alaina, na zama hizi zimekuwa nzito kwetu sisi. Wakati huu tuliokuwa nao umekuwa ni mzito sana kwetu sisi. Wa alahat alaina sinuna munakkira, na tumeshikwa mashiko ambayo hayataki kutuacha ya mwaka uliokuwa mzito, mwaka uliokuwa na njaa kali sana, mwaka uliokuwa na ugumu wa maisha kupita mfano. Hadhihi airu qaumika, huu ni msafara wa kibiashara wa watu wako. Tushiku an takhruja ila Sham, ambao unakaribia hivi sasa kuelekea katika miji ya Sham kufanya biashara. Wa Khadija bintu Khuwailid tab'athu rijalan min qaumika, na Khadija bintu Khuwailid anawatuma wengi katika wanaume katika watu wako, katika kaumi yako ya Quraysh. Fatajiruna laha fi maliha, ambao wanakuwa wanawatuma wakafanya biashara katika mali yake. Wayusibuna manafia, kisha wanapata faida na manufaa mbalimbali kutokana na kumfanyia biashara Bi Khadija. Bimaana Bi Khadija anawatuma watu katika wanaume wakasimamie biashara zake, wakaendeshe biashara zake, wakamfanyie biashara katika miji ya Sham, kisha anawalipa malipo mazuri ambayo yanawafaa katika maisha yao. Falau jitaha wa aradta nafsaka alaiha la asra'at ilaik, lau kama utamwendea Bi Khadija na ukaweka nafsi yako kwake yeye, ukamwambia mimi nipo tayari kukufanyia biashara, naweza nikasimamia biashara yako, basi na uhakika Bi Khadija atakujia mbio, atakubalia ombi lako bila kusita. Wafadhalatka ala ghairika, na atakufanya wewe ni bora zaidi, akakutanguliza wewe kuliko wengine wote katika wanaume ambao anawatuma katika biashara. Lima yablughna anka min sidqi wa amanatik, kutokana na habari ambayo inatufikia sisi na inaenea katika jamii ya Waarabu kutokana na ukweli wako na amana yako. Kwa Bi Khadija, kama utamwendea ukamwomba kazi ukamfanyie biashara, basi na uhakika Bi Khadija kutokana na sifa zako basi atakukubali bila shaka, bali atakufanya wewe, atakuona ni bora kuliko wengine wote katika watu ambao anawapa biashara zao. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamjibu ammi yake akamwambia, fala'allaha tursilu ilayya fi dhalik, usiwe na shaka ammi, maadamu haya maneno mazungumzo yetu yamezungumzwa mbele za watu hapa, nadhani atamfikia na huenda akatuma mtu kuja kwangu kuniita ili nikamfanyie kazi yake. Bi Khadija Baada ya kufikiwa na habari ya mazungumzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ammi yake Abi Talib, na kama unavyofahamu kabla ya hapo alikuwa akifahamu sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya ukweli wake na uaminifu wake, kwamba si mtu mwenye kuwa na khiana. Basi akatamani na akamwomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili ashiriki katika biashara zake. Hivyo akamtuma mjumbe kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, nenda kamwambie Muhammad kuwa ukweli wako na uaminifu uliokuwa nao pamoja na uzuri wa tabia zako umenifanya nitamani kukupa mali zangu ufanye biashara, na ninaahidi kukupa mara mbili ya malipo ambayo huwa nawapa wanaosimamia biashara zangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kupata ombi hili kutoka kwa Bi Khadija, Mtume akakubali ombi hili na kujiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda Shamu kibiashara. Na hii ikawa ni safari yake ya pili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda Sham, lakini mara hii anakwenda yeye binafsi kufanya biashara. Mara ya mwanzo kama tulivyoona katika simu zilizopita, alikwenda na ammi yake akiwa na umri wa miaka 12. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatoka akiwa pamoja na mjakazi wa Bi Khadija ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Maisara kuelekea katika mji wa Sham. Lakini kabla hawajaanza safari, Bi Khadija alimuita Maisara pembeni na kumwambia, ya Maisara, la ta'si li Muhammad amra, na kuhusia usije kuasi amri yoyote ya Muhammad, wala tukhalif lahu ra'ya, na wala usije kumkhalifu katika rai yake katika chochote atakachofanya katika biashara. Wewe kuwa mtiifu, mwenye kusikia na kutii. Maisara akakubali na kuitikia amri ya Bi Khadija, wakaanza biashara, wakaanza safari na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuelekea katika miji ya Sham. Wakiwa njiani, Maisara alishuhudia mambo mengi sana mazuri na ya ajabu ambayo alikuwa yakimtokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mambo ambayo hajawahi kuyaona katika maisha yake, mambo ambayo hajawahi kuyashuhudia yakimtokea yote katika viumbe. Miongoni mwa mambo hayo, anasema Maisara alikuwa akiona pindi jua limekuwa kali sana, akiona wingu likimfunika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na likimfata popote anapokwenda, kama vile ana kivuli na mwavuli juu ya kichwa chake. Haya ni mambo ambayo yalokuwa yakimstaajabisha Maisara. Hali hii ilimshangaza sana Maisara, na akajua kuwa huyu si mtu wa kawaida, kuna jambo zito litakuja tokea katika maisha yake. Hivyo waliendelea na safari mpaka wakafika katika soko la mji wa Busra, na wakauza biashara zao kwa faida kubwa sana, faida ambayo Maisara hajawahi kuishuhudia tangu Bi Khadija aanze kufanya biashara. Maisara siku zote alikuwa akiambatana na misafara ambayo ilikuwa kwenda na biashara ya Khadija, lakini miaka yote hiyo na safari zote hizo hajawahi kuona faida kubwa iliyopatikana kama faida iliyopatikana katika wakati wa biashara hii aliyosimamia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Walipomaliza biashara zao walirejea katika mji wa Makka, na Maisara akamuhadithia Bi Khadija kila kitu ambacho amekushuhudia katika safari hii kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, habari ambazo zilimzidishia furaha Bi Khadija na mapenzi ya juu zaidi ya kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini nini kilitokea baada ya Bi Khadija kupata faida kubwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika biashara yake?
Na baada ya kusikia habari nzito ambazo hajawahi kuzisikia kwa yoyote katika viumbe, nini ilikuwa hali ya Bi Khadija na vipi ilikuwa maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam baada ya hapo? Usikose kuungana mimi katika wakati ujao ili kujua nini kiliendelea katika maisha ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.